Kwanza kabisa tunatambua kwamba kuna tabia za baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao hawatoi kabisa risiti ya EFD wanapofanya mauzo. Kwa maana hiyo tunataka tuwabaini ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini wako ambao wanatoa risiti lakini risiti inakuwa haina kiasi cha halisi cha fedha ambayo imepokelewa kutoka kwa mteja. Lakini kuna mwingine pia anatoa risiti alafu anaita risiti ya kusindikiza mzigo au ya kusindikiza bidhaa. Sasa ile na yenyewe kisheria haitakiwi. Inatakiwa utoe risiti halali na kwa kila mauzo unayoyafanya. Lakini kingine ambacho tumedhamiria kukifanya kwenye kampeni hii, kama tulivyosema awali, sio kampeni tu ya kutoa risiti, lakini kampeni inayohusisha kudai risiti kwa manunuzi unayoyafanya. Kwa maana hiyo, endapo utakataa au itakuwa umekuwa na tabia hiyo ya kutokutoa risiti mara kwa mara, tutawaita wanasheria ili waweze kupeleka kesi mahakamani ukapate hukumu ya mahakama ambayo aidha ni faini au adhabu ya kifungo cha miaka mpaka 3 jela, isiyozidi miaka 3 jela. Kwa mnunuzi sheria inakutaka kudai risiti, na ukishindwa kudai risiti na ikathibitika kwa makusudi ukudai risiti kwa mauzo, kwa manunuzi ulioyafanya, basi sheria inatamka kwamba adhabu yako itakuwa shilingi 30,000 za Kitanzania mpaka ya chini kabisa ni shilingi 30,000 za Kitanzania mpaka maximum shilingi 1,500,000.
FM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Sisi ni wewe.